Baada ya ujio wa mkuu wetu mpya wa wilaya Mheshimiwa Faidha Suleiman Salim kuwasili katika kituo chake kipya cha kazi, alifikia kazi na majukumu mengine ya kuiongoza wilaya yetu. Hata hivyo, wanajumuiya wa wilaya Itilima, wafanyakazi wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Itilima Mheshimiwa Daudi Nyalamo, mbunge wa jimbo la Itilima Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Itilima Bi Elizabeth Gumbo waliona ni vyema waandae hafla ndogo ya ukaribisho wa mkuu wetu mpya wa wilaya.
Simba oye! Mkurugenzi wa jiji, Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani na watumishi wenzangu wote kwa ujumla, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa tukio hili. Wakati nimeambiwa kuna tukio la kunikaribisha nikajua ni dogo tu. Hata nilipotoka pale kwenye mpira nikamwambia tuende tukamalizie mara moja, ili baada ya nusu saa kila mmoja akaendelee na shughuli yake. Sasa nilipoambiwa kwamba nenda kaoge urudi, nikaona kumbe kuna makubwa. Na nilipofika hapa nikasikia mziki mkubwa, nikasema ndo kumbe sio jambo dogo. Niwashukuru sana waandaji wote, kwa kweli mmenipa deni na mimi nitalilipa. Kama ambavyo dhima ya shughuli hii inasema kwamba ni kunikaribisha, mimi tayari nimekaribia. Ninachoomba kwenu, tushirikiane kwa pamoja. Kazi iliyotuleta wengi hapa ni kuitumikia Itilima ambapo utakuwa mzuri wewe.
Wahenga wana msemo wao, siku zote nyota njema huonekana asubuhi, na hili lilijidhihirisha katika hafla hiyo wakati wa kukata keki pale mkaribishwa kutaka watakaolishwa keki hiyo basi wachangie maendeleo ya ujenzi wa madarasa katika kata ya Lagangabilili.
Sasa niseme jambo moja, kwa sababu tusikilizane kidogo, kwa sababu hii keki ni ya ukaribisho, lakini ukaribisho huu ni kuja kufanya maendeleo kwenye wilaya yetu ya Itilima, sio kuja kukaa tena. Na nikaribisha kuja kushirikiana pamoja tufanye maendeleo kwenye wilaya yetu. Sasa hii keki ili iende kuleta maendeleo tutaichangia. Diwani wa Lagangabilili yupo? Mheshimiwa diwani hapa ana madarasa yake na mabweni hayajakamilika, kwa hiyo naamini tutampata mifuko simenti kadhaa kupitia hii keki.
Wow, wow.
Mimi naanza kuikata kwa 100,000, kipande kimoja na kinunua. Katika wao anachangia mfuko mmoja. Shabiki wa Yanga.
Mimi ni muhenga, nilishaisha toka siku nyingi. Kusoma mtasoma nyie, wajukuu siwaoni. Nitachangia shilingi 5,000 na keki yake ipo.
Naomba wakuu wa idara,
Taasisi, wakuu wa idara ya taasisi tafadhali. Wakuu wa idara na taasisi.
wakuu wa idara na taasisi jamani, TARURA, TFS,
Wakuu wa idara na taasisi.
RUWASA, NMB,
Wakuu wa idara na taasisi.
NMB,
Ndio.
TARURA,
Ndio.
TFS.
Ndio. Basi wakuu wa idara na taasisi. Asante. Mimi nitachangia mfuko mmoja wa simenti kwa idara ya mipango. Mfuko mmoja wa simenti, mkuu wa idara ya mipango.
Elimu watoto wake. Mama anasema hapana, mfuko mmoja hapana, tujabarikiwa nao. Naomba uongeze baraka zaidi.
Tachangia mifuko mitatu na naanza na 10,000.
Asante, anachangia mifuko mitatu, anaanza na 10,000 leo. Makofi kwake tafadhali. Tusogee, tusogee, tusogee.
Wanasimba sasa tunataka tuone nguvu ya wanasimba. Waliyekuwa wanamtegemea hayupo. Yanga oye!
Mimi nachangia, lakini nataka ni kumchangia mkurugenzi. Changia shilingi 50,000, namlisha mkurugenzi shilingi 50,000, namchangia shilingi 50,000 na nachangia namlisha mkurugenzi. 50,000, 50,000.
Ametoa shilingi 100,000 kwa utaratibu ufuatao. 50,000 anamlisha mkurugenzi. Piga makofi. Namna hiyo. Asante. Alafu nyingine anamlisha DC 50,000. Makofi tena. 100,000. Na atakayolishwa yeye 50,000 inakuwa 150,000.
Asante MC. Jamani, sisi NMB tutachangia shilingi 50,000, lakini naomba tulishe keki pale. Namuomba Fatma na David. Tulishe. Lakini pia tusisahau sisi hatu watoa keshi, tutawahamishia kwenye akaunti yao na ni bure kabisa. Naona watu
Asante Fatuma, asante sana na Ladies. Njoni 50,000 kwenu. Mr. Jose, asante bwana, kaka mzuri, asante sana. Mdau wetu wa maendeleo.
GMO mtanunua mfuko mmoja wa simenti.
Umenimaliza,
Sio kwa mkopo, natoa keshi.
sio kwa mkopo, nasubiria. Yaani mmeanza kula kabla ya hela, nina mashaka. Yaani kwa kweli kuna hatari nikawa kama meza kuu mkalipia hivi. Yaani na mashaka. Asante John, asante. Karibu sana. Maliza sasa na mimi.
Mimi na wenzangu katika idara tutachangia shilingi 100,000.
Asante sana. Misitu na usafirishaji. Misitu na usafirishaji. Biashara sasa. Yaani ambacho wewe unanifurahisha biashara yako. Hujawahi kununa hata siku moja. Na hela unazo. Karibu wa Makonde. Makonde wanasifa. Yes.
Tripu moja ya mchanga nitapeleka saiti, ila hiyo keki kuna dada zangu walitamani kuniona nikiwa hapa, ndio watakula hiyo keki. Joyce Mwango, sogea hapa mbele.
Mama na
Happiness Kakabale, sogea hapa mbele. Alfonsina, naomba mpite hapa. Afisa utumishi kutoka Meatu.
yaani kidogo niseme ile tu trip moja ya mchanga wote hao wale keki. Kula hiyo keki kwa shilingi ngapi?
Kwa sababu
Taja tu hata 10,000 kwa sababu nini?
hii timu ya idara.
Ndio haitoshei.
Mama walishe keki, ngoja niongeze hela hapa, lakini tripu moja nitaingiza saiti.
Namna hiyo. Asante sana. Nyingi nyingi, nafuu kidogo jamani. Makonde hadi pekee, yaani kwa kweli.
Kumbuka hafla hii ilitanguliwa na mechi ya mpira wa miguu baina ya wafanyakazi ambao ni mashabiki wa Simba wakiongozwa na mtumishi wa jimbo namba 1 Mheshimiwa mbunge na timu ya mashabiki wa Yanga ikiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Daudi Nyalamo, ambapo katika mtanange huo Timu ya mashabiki wa Simba waliibuka kidedea kwa kuibugiza Yanga magoli 2-1. Hata hivyo, Yanga pamoja na kichapo hicho, lakini hawakuwa wanyonge. Matokeo ya harambee ya uchangiaji ujenzi wa madarasa iliyowahusisha viongozi na watumishi na mashabiki wa Simba na Yanga, kiasi kilichopatikana. Tumsikilize mratibu wa zoezi hilo, Mwalimu Priska Rubuva.
Basi tunawashukuru wote waliochangia. Fedha keshi tumepata shilingi 283,000. Ahadi tumepata shilingi 570,000. Mifuko 50 ya simenti sawa na shilingi 1,000,000. Kwa jumla ya ahadi zote tumepata shilingi 1,853,000. Asante.
Akiunga mkono michango kwa upande wa mashabiki wa Simba na mabingwa mara 4 mfululizo wa nchi, Mheshimiwa Mbunge Njalu Daudi Silanga aliongea na mkuu wa wilaya kwa njia ya simu na alikuwa na haya.
Tuna majukumu mengi, tumekuja kuwahudumia wananchi. Sasa inatoa mifuko 50 ya simenti.
Mtazamaji wa Itilima DC Channel, hayo ni machache miongoni mwa mengi yaliyojiri katika hafla ya kumkaribisha mkuu wetu mpya wa wilaya ya Itilima. Kwa kifupi, sisi ndo wana Itilima na tunajivunia Itilima yetu. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali kutoka Itilima na Simiyu kwa ujumla.